Unapenda Mungu?
Napenda sana.
Asante sana kwa kumpenda Mungu. Lakini ukimpenda Mungu pia umpende Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utakuwa umekamilisha. Yaani ukipenda ua, ukipenda boga, penda na ua lake. Kwa sababu bila ua hakuna boga. Boga mnalijua nini? Malenge. Kabla ya malenge mwenyewe limeanza ua. Sasa ukipenda malenge ukaacha ua, bila ua alikuwa hakuna malenge. Hebu mpe huyo kaka mwingine nimsalimie. Kaka unaitwa nani? Jenga. Jenga, karibu sana katika mkutano wetu. Nimeona Jenga ulikuwa umetulia hapa vizuri unasikiza mafundisho. Si ni kweli? Inaonyesha Jenga hata wewe unampenda Mungu, sio? Hebu ongea na maiki. Jenga, ushawahi shika maiki maisha yako?
Hapana.
Tangu uzaliwe kutoka katika tumbo la mama, ushawahi shika maiki? Leo ndio siku ya kwanza. Basi leo weka historia Jenga. Nenda ukiturudi nyumbani andika mahali na usaini. Leo tarehe ngapi?
Sijui.
Hujui? Tarehe 4 mwezi wa 7 2025. Nenda kaandike mahali kwamba leo nimetunukiwa bahati na Waislamu. Nimegusa chombo ambacho nilikuwa nikikiona kwa TV ama mbele pale kwa madhabahu, lakini Waislamu wamenipa kwa roho safi, nikazungumza nikasikika. Na KBC wako hapa wameona, Citizen jioni utaonekana saa 1 na familia itajua leo umepata bahati. Sawa kaka? Hebu ongea na maiki. Uko na swali lolote la kutuuliza leo?
Sina, nasikiza tu mafundisho.
Unasikiza mafundisho? Hebu mpe kelele nimalizie. Kelele.
Naam.
Una simu siku hizi ama ni mimi nadhani una chati.
Sijaikosa.
Hujaikosa simu. Mawasiliano lazima, sio?
Ndio.
Mama watoto si yako ushago.
Kawaida.
Na wewe uko hapa. Lazima mshirikiane kwa kuchati chati kidogo, kumuuliza hali ya nyumbani, sio? Na kumuuliza kuku zimeingia zote, akwambie ile ndogo ndio haijaingia, unapata hapo ukiwa hapa, sio?
Ndio.
Asante sana. Uko na swali leo la kutuuliza? Swali lolote, wewe ukosi swali lolote.
Sawa, hebu nieleze hizo masiku ulikuwa unasema.
Masiku gani hizo?
Ulikuwa unasema ya Waislamu 360.
360. Nimesema mimi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tabarakallah. Umeshapata thawabu. Sema wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hiyo ni tatu. Wewe ukitikia wa alaikum salam warahmatullahi, hizo ni thawabu 30 ambazo hujafanyia kazi, hujanunua, hujatoa pesa, hujaenda kutawadha uswali, umepata tu na hakuna uzito. Awalan, leo ni yumul jumaa, juma ya pili katika mwezi wa Muharram mwaka wa 1447. Leo ni siku ya tasia. Wale wamefunga jazakumullahu khair, na wale hatujafunga kama sisi, kesho na Jumapili tutafunga. Kama hujaweza kesho pia funga yaumu Ashura, siku ambaye Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alinusuriwa. Ni jambo Waislamu adhimu. Mtume alikuwa akifunga, lakini katika mwisho wake akasema inshallah Mungu kama ataniweka hai nitafunga tarehe 9 na 10, lakini hakujaliwa kufika. Lakini tarehe 10 pia ukifunga unapata ajiri. Sisi peke yetu ndo watu tunawaadhimisha mitume, wengine wamebaki kuongea tu maneno. Kama Wakristo tuliwaachia kuimba na wimbo haipeleki. Hata Diamond anaimba, ndiye anaenda wapi? Juzi amekuwa Amerika, anaulizwa anasema mtatua nyinyi, mtatua. Sasa kwa hivyo nyimbo haiwezi kukufanya wewe uwe una akili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ingekuwa kuimba ni bora, Yesu angemwambia shetani nenda zako, maana imeandikwa muimbie Bwana Mungu wako umsifu. Si maneno madogo tu. Lakini Ibilisi alipomwambia niinamie nikupe, akamwambia nenda zako shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Kile anachotaka wewe kwako Mungu ni kumwabudu. Akasema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatukuumba majini na watu isipokuwa wampate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mungu hajasema hakuumba watu na majini wamuimbie. Kwani Mungu amekuwa kansala?
Au chief au MP. Jamani, na msinipeleke kwa chief, sie tunashambulia chief. Natoa mfano tu jamani, ieleweke vizuri. Mungu hajasema ameumba watu wamwimbie. Hata Bob Marley alikuwa akiimba, Peter Tosh alikuwa akiimba, Michael Jackson alikuwa akiimba, ndio amemwabudu Mungu. Tena waliimba nyimbo za kumsifu Mungu sana. Bob Marley anauliza, how long shall you kill our prophets while we stay in the silent look? Kwa ndio itapeleka mbinguni? Na usiniambie nimejuaje, maana nilikuwa huko Jamaika. Nilikuwa huko ninajua. Unajua Waislamu wengine wanaona hapa nimeshika mic na kanzu safi hivi, wanafikiri nimeteremka kutoka mbinguni. Tumepitia hiyo maisha ndio tukafika hapa tulipo. Kwa hivyo Mungu ametaka wewe umwabudu, na kumwabudu ni kumsujudia. Qur'ani na Torati na Zaburi na Injili zote zimeandika kumwabudu Mungu ni kumsujudia. Mwalimu wangu nipigie 53. 53 kama sijakosea. Haya mwisho, alafu niingie. Kwa hivyo ndugu zangu, katika Ashura tujitahidini tuweze kufunga tupate thawabu. Unaambiwa kwenye kufunga unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Yaani kufunga tu. Kwa hivyo kuna siri kubwa katika ibada ya kufunga. Ndio maana hata katika Ramadhani tunapofunga, Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yangu na mimi ndio nitawalipa. Saumu ni ya Mwenyezi Mungu, ana ajizi bi, mimi nitakulipeni, kwa sababu hakuna mtu anayejua thawabu wala malipo. Swala tunajua ukisali kwa jamaa unapata 27. Ukienda ukitoa sadaka tunapata malipo yake, Mungu ameyataja. Mathalu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, Allah ametaja anakulipa 1 kwa 10 kwa 100. Tunajua zaka tunajua, lakini saumu peke yake ndio hakuna anayejua malipo yake isipokuwa la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tujitahidini kesho tukiweza. Wale mmefunga leo siku ya 9, jazakumullahu khair, Allah watakabalie na wape ajiri ya hali ya juu. Na wale hawajafunga kesho tutie nia tarehe 10 na 11 zote zinakubalika, 9, 10, 10, 11. Lengo ni Ashura, lakini tuwakhalifu Mayahudi. Semeni inshallah, tusemeni inshallah. Waislamu, kwani kufunga hakuna inshallah? Tusemeni inshallah, kwa sababu huwezi kufanya jambo lolote mpaka umtangulize nani? Allah. Akipenda Mwenyezi Mungu, akipenda, sio amri yako. Unaweza kusikia leo mimi nimeshika hapa, ukapigiwa baada ya al-maghrib, kama ndugu yetu almarhum Yusuf Wambogo, tunapigiwa simu saa 1, saa 3 tunaambiwa inna lillahi, saa 1 jioni, saa 3 usiku tunaambiwa ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ndugu zangu, tusemeni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na tujitahidi. Mwalimu wangu soma hilo. Kuna mtu anasikia sema barakallahu.
Aya.
Soma mwalimu.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Sura ya 53 aya 62. Basi msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu.
Mumwabudu. Ndio Yesu akamwambia shetani, nenda zako, katika Mathayo 4:10. Nenda zako shetani, maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Wana wa Israeli wakatizama ule utukufu wa Bwana ulipokuwa kwa nyumba, kitabu cha Nyakati wa Pili 3:7. Wakamsujudia Bwana Mungu wakamwabudu, wakasema utukufu na uweza na nguvu na baraka zina we hata milele, amina. Wewe kama hujawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu, endelea kuimba, endelea kukaa kwa kiti, lakini siku unakufa usisahau petroli na kibiriti wa kuwekea kwa sanduku uende naye. Ndio kazi ya malaika iwe rahisi, sababu hujawahi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Manabii, niambie nabii gani ambaye hajawahi kusujudu? Nabii mmoja nitajie ambaye hajawahi kutia paja la uso wake chini akasujudu akasema subhana rabbil ala wa bihamdi. Nabii mmoja. Wote wamesujudu. Wewe unakaa kwenye kiti na meza, unaimba, unapiga makofi, unaenda peponi. Kwani jamani, niwaulize, mnafikiri ODM, nini peponi ni ODM? Ati serikali ikichagua mnadandiwa mnaingia ndani? Nyinyi watu, nyinyi mtashangaa kama Raila Odinga. Haya, mpe huyo, nasikia nataka kusilimu. Mtanisamehe tu jamani, mimi kidogo kidogo napenda mambo ya siasa siasa, kwa hivyo mtanisamehe kidogo.
Haya.
Nieleweni tu. Ndugu yangu, habari? Jana yangu Gen Z, si ndio? Gen Z, si ndio? Sisemi ati Gen Z wa kuandamana, lakini kiumri.
Ongea bwana. Sasa wewe ukiniangusha hivyo ndugu yangu, si ndio nchi imekosa watu? Unaitwa nani kwa majina?
Laki laki laki.
Eh? Laki. Na mimi ni mbili, laki mbili. Wewe laki, mimi laki mbili, si ndio?
Lucky Godri.
Eh?
Lucky Godri.
Laki Godri. Unasemaje Laki Godri?
Mimi nilikuwa nataka tu nikuwa Muslim.
Ulikuwa unataka tu kuwa Muislamu. Umelazimishwa ama umependa?
Nimependa.
Ama shida zimekukaba ukasema la, afadhali nikasilimu huko nitapata msaada, au sio?
Hapana.
Eh.
Nimependa nataka kuwa
Ah. Sasa sababu gani moja inakufanya uwe Muislamu? Sio kwa ubaya, lakini nieleze tu. Sababu moja. Huenda ni rekodi malaika wanaandika na Mungu ni shahidi. Kitu gani kimekufanya mimi afadhali niwe Muislamu? Lazima kuna kitu. Naweza kuwa umeona msichana mzuri Muislamu ukamrusha mistari akakwambia usiposilimu huwezi nioa, au umeambiwa usiposilimu kazi hakuna, au umesema mimi nimeona Waislamu wanapenda Mungu ni moja, wacha niwe Muislamu. Ama hiyo ni siri yako? Lucky Godfrey, Lucky Godfrey.
Godri.
Godfrey. Ah, unaniangusha ndugu yangu, unaniangusha. Wanaume wanachangamka. Wanaume hatunanga haya haya, tunachangamka na tunakuwa ngangari. Sijui kama tunaelewana? Kwa sababu kama sisi wazazi tunategemea nyinyi vijana mchangamke. Akinichezea Anuari unamshughulikia. Hiyo ndio kazi hiyo. Lakini ukikaa hivi, si ndio Anuari atanikalia? Maana katika watu naogopa duniani Anuari namba moja. Ananielewa si ajui. Maana muuaji yeye biyeji dhambi ni kutlat, anakwenda kuulizwa mbele ya siku ya Kiyama. Kwa nini aliwaua bila dhambi? Dhambi gani ilifanya wakauawa? Sasa anaulizwa wewe Anuari, kwa nini ndio hivyo Salim bila dhambi? Sasa sijui atajiteteaje. Haya, nyosha kidole chako cha kulia, shika mkono na mic na mkono wa kushoto. Shika hivi, ona vile nimeshika. Hiyo ananielewa. Anyosha kidole. Inua mkono. Usiogope ndugu yangu. Inua, unaona vile nimeinua? Arudia maneno haya. Sema ashhadu alla ilaha
Ashhadu ala ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Rasulu Allah.
Rasul Allah.
Nimekubali kwa moyo, nimetemka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo, nimetamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na mja wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbiri. Kwa hiyo maneno mawili, weka mkono chini, ushakuwa Muislamu. Alafu Muhammad, mimi nikisilimisha uniangalie, lakini hivyo hivyo tu. Malaika wameshaniandikia thawabu. Sio kama unanielewa Idrisa? Yaani maana wewe unanielewa vizuri. Mimi namjua tu. Mkiangalia video zote mimi hanionyeshi sijui. Mimi sitafuti fame. Mimi sitafuti. Mimi nafanya kazi ya dawa lillahi, nimeanza Shivanshi Garden. Na wale tulioanza nao wengi sasa hivi ni marhumu. Mimi naendelea tu. Sasa hata usinionyeshe kwa TV. Ndugu yangu Lucky, katika majina mazuri ya Kiislamu tukupe gani? Tuongeze kwa hiyo Lucky Godfrey Fry. Majina mazuri mazuri tu, kuna Salim, kuna Ahmed, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yusufu, kuna Hassan, Hussein. Majina mazuri mazuri.
Ewe Yusuf.
Yusufu. Allahu Akbar. Islam takbir. Amesema Yusufu. Amekumbuka babu zake Yusufu, yani Musa ametoka kwa kizazi cha Yakubu na Yakubu alizaa watoto 12 akiwemo Nabii Yusuf. Haya, patiana mic, njoo hapa VIP ama VIM, very important Muslim. Njoo huku. Njoo huku, alafu Mohamed, kazi kwako. Njoo ukae hapa na walimu wangu hapa. Sikie maneno vile inaenda. Haya, mpe huyo alikuwa ameuliza kuhusu masiku 360, alafu nimpe huyo. Anaitwa sijui nani, anaitwa nani umesema? Eh? Analia na tumbo kubwa na sauti. Haleluya, unajua shetani wewe. Shetani ya ajali hiyo bana. Wewe wacha hizo zako. Sasa Waislamu, huwezi kuwa Mkristo mzuri mpaka ufundishwe kupiga makelele, na makelele sio chote. Ndio unaona Uislamu ni dini ya ustaarabu. Kiingia msikitini kama ni dhuru, nasikia stau watakarabu waatadilu stau sufufakum la takhtalifu fakhtalifu qulubukum, stau, nyosheni safu pole pole, alafu mama na Allahu akbar, unasikia msikiti mzima kimya, Allahu akbar, sauti ni moja tu, Allahu.
Akbar, watu kimya pale tu unasoma fata yako kwa kupepesa lips, domo yako taratibu, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Yani inakwenda kwa system, na hakuna jeshi duniani linakwenda kwa komandi moja kama vile Waislamu. Jamia Mosque watu 10,000 kwa sauti moja tu, msikiti mzima watu 10,000 kimya. Allahu akbar, imamu huko sami Allahu liman hamida, taratibu. Upate wapi? Unaona watu wanaweka maspika makubwa makubwa ndani ya mtaa, wapige kelele usiku kucha. Jamani, sasa Mungu kama ni kiziwi ama ni kipofu, ndio pengine mnapiga makelele, mnashauti, mnarukaruka. Mungu hataki makelele. We hata ukiwa ndani polepole kimya kimya huko Mungu anakusikia.
Mpaka wako na Mungu yao huko Kakamega.
Eh?
Wako na Mungu yao Kakamega.
Hatari sana. Sheikh Ibrahim ananikumbusha. Waluya ndo watu tu peke yake mimi napenda. Hata kuna county commissioner moja huko amehubiri huko Meru akasema amani, maandamano ni haki, lakini vurugu na kuharibu mali ya watu ni haramu. Waluya wamekuwa na Mungu Wanyonyi, Jehovah Wanyonyi akafariki. Inna lillahi, tunawapa pole kwa Mungu wao kukufa. Zamani kabla Mungu Wanyonyi akuje, walikuwa na manabii wawili, mmoja anaitwa Elijah Msambwa na mwingine anaitwa Elijah Masinde. Wakatoka wakakuja na mtu mmoja alikuwa anaitwa Daktari Maisha, Mluya tena, alikuwa ni nabii, alipata unabii Mombasa. Inna lillahi, alikuwa ni Mluya, akahubiri hubiri, mnamjua Pastor Maisha, mnaweza kumwangalia kwenye mitandao. Wakakuwa na nabii mwingine anaitwa Mary Akatha, alikuwa hapa Kawangware. Hata siku moja Yesu alikuja kutembea Kawangware. Inna lillahi, Yesu alikuja hapa kwa Oi, Kenya iko na rekodi mpaka Yesu amekuja Kawangware.
Kenya bila Waluya si tamu.
Sasa nyinyi nchi ambayo ina Waluya, hiyo sio nchi. Sasa hivi wana Yesu wa Tongareni, Yesu wa Tongareni hajatosha, sasa hivi wana Mungu Rasta. Inna lillahi. Tena ana jina ambaye anaitwa Ndeda. Hata hiyo jina nimehama yangu sasa hivi ni Warsame. Salim Warsame. Ukisikia ukiniita Ndeda hapo utaenda police station. Sasa wewe ulisikia uite Ndeda, kumbe unaita Mungu ako Kakamega. Inna lillahi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani, watu wakipigania urais wanagombana sijui kina nani. Waluya wana Mungu. Wakaona hivyo sio wana Yesu wa Tongareni, wakapata Mungu. Sasa hivi kuna mama wa Yesu anaitwa Mariamu ako Busia, mweusi kama mimi,
Na Joseph. Na pia Joseph.
amekula omena samaki za kutoka Sioport. Mimi naomba rais wa nchi awachukulia jamaa tu. Hiyo ni mchezo. Hiyo ni mchezo. Sasa wana Mariamu, wana Yesu wa Tongareni, alafu sasa hivi wana Mungu na Joseph, eh?
Na Joseph. Mzee wa Mariamu.
Alafu hao watu wote watatu hawajuani. Jamani, naomba tu mnitafutie fatwa kwa mashekhe. Hii kabila mimi nataka kuhama. Maana shekhe sasa hii tulifikiri ni Firauni peke yake. Hiyo kabila si tunatoka. Jamani, mnatuletea tutapata adhabu bure jamani. Ya bure tu, hatuhusiki katika hiyo mambo. Kwa hivyo ndugu yangu Kelele, nikimalizia kuwa nimkaribishe mwalimu wangu Sheikh Ibrahim. Masiku 360 ndio kalenda inahesabiwa kulingana na mwandamo wa mwezi. Kama sasa hivi tuko tarehe 9 ya Muharram mwezi wa kwanza kulingana na mwandamo wa mwezi. Waislamu wanafuata kitu kinachoitwa lunar calendar. Mwandamo wa mwezi inakuwa na siku 29 au siku 30. Hakuna 31, hakuna 29, hakuna 28. Ni either 29 au 30. Inajumulisha masiku 360. Siku ya kwanza nafikiri unaijua, Yaumu Sabti, Jumamosi, Jumapili, hivyo hivyo mpaka Ijumaa. Unasemaje Makelele?
Umeelewa?
Umeelewa? Unasemaje we Muislamu? We Makelele itatupendeza sana ukiwa pale msikitini hapa kwa Mwalimu Ali. Huu ndio msikiti wa nywele ngumu hapa. Allahu Akbar. Alafu we mrefu rafiki yangu, hata kukikosa stima unatoka tu nje sauti yako inasikika.
Siwezi, siwezi.
Eh?
Siwezi.
Huwezi? Kwa nini sababu? Hebu nipe sababu moja kwa nini huwezi.
Sitaki.
Ha?
Sitaki ya.
Ha?
Sitaki.
Ustaki? Unaogopa kusali? Unaogopa kufunga? Hutaki kwenda kufanya usafi chooni, unaenda na maji, unapenda tu tishwe na gazeti.
Siamini. Siamini hiyo maneno yenu.
Eh?
Siamini hiyo maneno yenu.
Uamini. Kwani maneno yetu iko wapi mbaya ambaye huamini?
Yote tu sio yenu peke yenu.
Eh?
Sio yenu peke yenu, yote siamini.
Hata Wakristo?
Eh.
Aweka hapo. Kwani wewe unatoka mkoa gani Kenya?
Hii tu.
Eh?
Mimi wa Kenya hii tu.
Mkoa gani? Unajua sisi tunaheshimiana. Sisi kama sisi watu wa North Eastern, kuna watu wa Tana River nini Coast, kuna watu wa Western, Central, Nairobi, Rift Valley, Eastern. Eastern imegawanyika mbili. Kuna Lower Eastern ambaye ni kaunti tatu za Ukambani na kuna Upper Eastern.
Rift Valley.
Rift Valley. Rift Valley kuna Wapokot, Waturkana, Wanandi. Ijamege.
Mmoja yao.
Wapi? Kujuana ni
Eldoret.
Eldoret. Si mtu ya mheshimiwa Ijamege. Eliano.
Sana.
Hujui sana na unatoka Eldoret? Hapo wamenipiga 8-8. Sawa, haina shida. Haya, mpe huyo mchungaji huyo. Huyo mchungaji huyo atakuja kusema. Mchungaji, habari? Leo kibeti yako iko wapi?
Leo ni siku ya chobo, hatuwezi tembea pamoja.
Oh. Ama ndio huyo?
Hapana. Mimi niko na mmoja.
Kuna mmoja. Kwani ni mamako mzazi?
Kulingana na imani yangu huyo amenitosha.
Ha?
Huyo amenitosha kulingana na imani yangu.
Lakini kondomu iko kwa mfuko.
Siwezi tembea nayo.
Hebu nikumbushe jina yako kwanza.
Naitwa Joshua.
Joshua. Hakuna mwanaume timamu ana akili zake hajarogwa anakuwa na mwanamke mmoja, hakuna.
Ehe. Sawa. Sawa.
Na si mgonjwa.
Si vibaya nikwambie.
Ngoja kidogo. Kwa sababu hakuna nabii yoyote alikuwa na mke mmoja.
Sawa, sema.
Nitajie mmoja unajua alikuwa na mke mmoja.
Naweza sema Abrahamu.
Eh?
Naweza sema Abrahamu.
Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mke?
Moja. Sawa.
Akamuingilia Hajiri mjakazi wake. Sarai mkewe Abrahamu akampa Hajiri mjakazi wake ili awe
Awe mkewe lakini kwa sawa.
ngoja kidogo usiweke, lakini ili
Awe mkewe kwa sababu
awe mkewe. Ibrahimu akamwingilia Hajiri akapata nini?
kapata mimba.
Alipoonekana ana mimba, ameenda kule kuchota chota kidogo baada ya kuingia ile bibi, malaika akatoka mbinguni akamwambia Hajiri, tazama una mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, utamwita nani?
Ismail.
Jina la Ismaili linatoka kwa nani?
Ni kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anatambua Hajiri ana mimba ambaye ni mke wa nani?
Mwalimu uko sawa. Ni mke wa Abrahamu sawa.
Na hapo mke wa Abrahamu, sawa?
Sawa. Unajua mwalimu, tuende pole pole.
Mimi nataka pole pole.
Mimi nimesema Abrahamu alikuwa na mke mmoja, si ndio?
Wewe ndio unasema.
Mimi nakueleza hata kwa maandiko.
Ngoja.
Kwa sababu sawa.
Wewe unasema.
Si mimi niko na
Kwani hii mpe huyu?
sikiza kwanza mwalimu.
Nataka uniambie ngoja kidogo, ngoja.
Before ndio nakuthibitisha. Sasa hivi mimi niko na mke mmoja. Si ndio?
Wewe uko na mke mmoja kama mamako mzazi. Ni sawa, hiyo haina shida.
Lakini anazaa.
Mpe huyu.
Sara angezaa angeoa mjakazi.
Mpe huyu, eh?
Sara angezaa, Abrahamu angechukua mjakazi.
Ati Sara anazaa.
Angezaa mapema, Abrahamu angechukua mjakazi.
Eh. Kwa nini asingechukua?
Lakini kwa sababu alichelewa, si maoni yangu, ni maoni ya Biblia.
Sasa hiyo ni maoni yako. Haiko kwa maandiko.
Haiko kwa maandiko.
Hiyo ni maoni yako.
Ni maoni yangu.
Eh.
Sawa, wacha asome mwalimu wewe, si maoni yangu, ni watu wengi. Na sisi wote tunasoma, unaona?
Na Daudi naye alikuwa azai.
Sasa mimi umeniambia nikupe mtume mmoja alikuwa na mwanamke mmoja.
Lakini hana, kwa sababu uwezo ungeniambia yule, ungeniambia tu Yesu alikuwa na mke mmoja. Si story naisa, lakini ukiniambia
Yesu alikuwa na mke.
sasa sijui ndio nataka uniambie.
Sasa wewe ndio unasema Yesu alikuwa na mke.
Mimi na nimetoa mfano.
Mimi sijamtaja Yesu kwa sababu kwa imani yako na imani yangu Yesu hakuwa na mke.
Mimi kwa nini hujanitajia Yesu? Hatuulizani.
Sasa ndio nakwambia kulingana na imani yako
Lakini wewe nyinyi mnatushangaza. Si ni nyinyi juzi tu mumeact movie hapa Yesu ako na paka na kizazi. Ama sio nyinyi? Ama ni Waislamu waliact?
Yesu ako na,
Ako na mke na watoto.
umesema na kisasi. Hata Ibilisi kwa Korani ako na kisasi.
Ni kweli Ibilisi ako na kizazi.
Sasa si ndio? Sasa unajua mwalimu, Ako na mke? Ako na mke.
Kwani ako bachelor?
Mke wake ni nani? Mke wake ni nani?
Sasa itabidi umuulize.
Sasa unafaa kunithibitishia kwa sababu umesema.
Subiri, kwa hakuna haja ya kukuthibitishia kwa sababu Adamu alikuwa peke yake ama alikuwa na mke?
Adamu unajua ni binadamu wa kwanza.
Ngoja,
Ni binadamu wa kwanza.
Alikuwa na mke?
Na Mungu alimpa mke.
Oh, Mungu alimpa mke.
Si ndio?
Na Ibilisi naye Mungu alimpa mke.
Alimpa mke. Sasa mke wa Adamu, mke wa Adamu anaitwa Eva, mke wa Ibilisi anaitwa nani?
Unanipoteza. Sasa hii itabidi tumtafute Ibilisi tumuulize.
Na mbona Adamu tunajua? Na mbona sawa sawa sawa.
Kwa sababu sio watu wote ngoja kidogo, subiri.
Sawa.
Si eti watu wako wote wako na mke. Mimi niko na mke.
Mwalimu, kizazi lazima.
Ngoja, mimi niko na mke.
Si umesema uko na saidia moja?
Ngoja, sijakuuliza niko na mke sina.
Uko naye?
Na anaitwa nani?
Simujui.
Unaona sasa? Lakini niko na nani?
Hata mimi niko naye na umujui.
Umeona? Kwa hivyo Ibilisi ako naye lakini
Lakini unajua hiyo ni mambo ya maandiko. Sawa, twende.
haya, turudi hapo. Alete swali yako nikae chini. Rafiki yangu wewe ukisilimu walai utapendeza sana. Tena tunaenda Kisii kujenga msikiti. Unatoka kaunti gani? Kisii, Nyamira?
Mimi niko hapo kwa mpaka wa Kisii na Nyamira, lakini niko Nyamira sasa.
Nyamira. Maana Kisii tushajenga, Nyamira tungejenga
Hata Nyamira iko hapo kwa police station, si unajua?
Mimi najua pale kwa police station.
Sawa. Sasa mwalimu, mimi jana kwanza mwalimu alisema hapo mtu ukisilimu immediately, kama mimi sasa nimetoka mahali nimetoka, nikuje hapo kwa hiari yangu nisilimu.
Ndio. Ndio.
Unajua sitaeleza nimetoka wapi. Si nitasilimu, na kusilimu ni kunyenyekea kwa Mungu, kukubali kuchukua hiyo saada na umesilimu.
Ndio.
Na hapo nitoke hapo niende niwawe ama nikufe. Ama nikufe hapo hapo na nimesema saada, nitaenda mbinguni.
Sio saada. Saada maana yake ni kutafuta msaada. Shahada. Ukisema saada tofauti na shahada.
Sawa, matamu si unajua tumetoka kabila tofauti.
Ndio ni matamshi, lakini sasa unajua ukitemka vibaya utakuwa umetukosea.
Sawa. Sawa basi. Sasa utaenda mbinguni, si ndio? Na hapa tunafundishana.
Ndio.
Na sasa alisema ukisilimu na ukufe utaenda mbinguni ama utaenda peponi.
Minasabil janna kabisa.
Kwa hii Quran, ukisoma Quran 4:14, Mungu kulingana na Quran, Mungu anajua pa kumuweka mtu.
Ndio. Ndio.
Sasa hata ukisilimu saa hizi na Mungu anajua mahali pako pa kukuweka, si atakuweka tu mahali pako. Kama unaenda jehanamu unaenda, kama unaenda peponi.
Lakini sasa huwezi enda jehanamu kama wewe umesilimu. Utaendaje jehanamu umesilimu?
Asi wacha msomaji asome hiyo aya.
Asoma msomaji asome. Sheikh Ibrahim, uwanja wako.
Sawa.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu, rafiki yetu hataki kusilimu, lakini ako na maswali mazuri sana. Msomee hiyo aya kwanza. Mwalimu, ngoja kidogo kwanza, kabla hatujaenda hapo, swali yako utajibiwa. Usiende dada, ama unakimbia juu unaona mimi niko na sura mbaya. Mimi niko poa bwana.
Na kwanza msalimie salamu.
Mpe kwanza nimsalimie dada yetu. Habari ya dada?
Nzuri.
Jina unaitwa nani?
Brenda Mamboleo.
Ha?
Brenda Mamboleo.
Brenda, mambo ya leo. Asante. We. Sasa hiyo mambo ya leo umesikia vile hapo inasema watu wakuwe na wake wangapi?
Sisi tunaamini mmoja.
Nyinyi mnaamini?
Mmoja.
Mpe ule mic. Hebu chukua hiyo. Unakubali Biblia? Biblia unakubali kabisa?
Sijaelewa vizuri kabisa lakini naikubali.
Unaikubali eh? Mpe Galatia 3:7.
Ndio. Galatia ngapi?
3:7.
Galatia 3:7 inasema hivi 3:7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Aha. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani kweli kweli, hao ndio nani?
hao ndio wana wa Ibrahimu.
Mpe mic. Wale watu wote wako na imani, hawa ndio.
Wana wa Ibrahim.
Kwa hivyo mtoto anatakana afuate nani?
Ibrahim.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na imani kamili, sawa eh? Aya, mpe mic. Mwanzo 25:1. Na we pia hiyo ni zawadi yako pia unaongezewa. Usikilize vizuri.
Mwanzo
25:1.
basi 25:1 sema hivi.
Basi Aha.
Basi
Ibrahim, Nabii Ibrahim
Ibrahimu alioa mke mwingine,
anaitwa nani?
jina lake likiitwa Ketura.
Ah. Mpe mic. Mkisi, umesikia hiyo maneno eh? Ibrahimu akaoa mke mwingine anaitwa nani? Kwa hivyo kama wewe uko na imani unapata mwingine na wewe unakuwa mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Kama wewe si mwana wa Ibrahimu, wewe ni mwana wa nani? Mpe mic. Yohana 8:39, alafu tuende kwa swali lake huyo.
8:39 kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema hivi 8:39, wakajibu
Aha. Ndiye babu. Aha. Watu wakakuja kwa Yesu, papa papa, kokolo kokolo, wakamwambia Yesu.
akamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Wakasema baba yetu sisi ni Ibrahimu, baba wa imani. Yesu akasemaje?
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
Yesu akawaambia, nyinyi kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
mngezitenda kazi zake Ibrahimu.
kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngetenda kazi ya Ibrahimu na nyinyi mngeongeza. Lakini kwa sababu nyinyi si watoto wa Ibrahimu, hamtaki kuongeza mke, Yesu anasema nyinyi ni watoto wa Shetani. Maliza andiko. Unaona maneno eh?
Ibrahimu.
Sisi Waislamu hatuna taabu. Dhinaceena hadday soo galaan waan gelaynaa saas. Twende.
Yesu akaendelea kusema,
Yesu akaendelea akasema,
nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
nyinyi si watoto wa Ibrahimu, ni baba yenu, mko na baba yenu Ibilisi, kwa sababu hamtaki kutenda kazi ya nani? Unamsikia hiyo Idrisa eh? Hiyo mpya. Kama wewe hutaki kutenda kazi ya Ibrahimu ya kuongeza mke, baba yako nani? Mpe, msomee Korani 4:14. Sasa nyinyi unajua Mungu aliumba, akaumba wanaume wa kupenda, akaumba akapatia wanaume macho, wakiangalia wanapenda, akapatia wanawake, wakaulizwa na nyinyi mnataka nini? Wakasema tunataka wivu, ndio mkapewa wivu, lakini hiyo wivu ndio mnatakana nyinyi muovercome. Unaambia Ojwang, mimi nakupenda sana, lakini siulete dada yangu Ochieng hapa tukue wawili. Maneno unakuwa wa Ibrahimu 4:14. Hiyo Qur'ani anataka yeye huyo. Ameuliza habari ya Janna.
Aya, huyu mwimbaji wa kanisa huyu mpiga gitaa 14:4 sivyo?
Aha. Ndiyo babu. Aha.
Quran Suratul Ibrahim, hiyo tu Suratul Ibrahim, baba wa imani
Sasa hapo unasoma Suratul Nisa aya 14, si ndio yeye ametoa?
amebadilisha, amesema Ibrahim 14 aya 4.
Amebadilisha eh? Suratul Ibrahim sura ya 14 aya 4. Aya.
Aya hiyo inasema hivi, na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa watu wa lugha yake,
Aha. Unaona, hakupeleka Mwenyezi Mungu mtume yeyote ila kwa lisan, ila kwa lugha ya watu wake. Aha. Shida iko wapi?
na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake, ili apate kuwabainishia.
Asante.
Kisha Mwenyezi Mungu anamwachia kupotea mtakaye, kwa kuwa mwenyewe hataki kuongoka, na humuongoza mtakaye, na ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Aha. Mpe mic. Mpe mic.
Sawa. Hapo kulingana na hii tafsiri ya Baruani, sawa, ni sehemu, si ni Korani, ni sehemu. Na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake ili apate kuwabainishia. Basi Mwenyezi Mungu umwacha akapotea mtakaye na akamuokoa mtakaye, naye ni mtukufu Mwenyezi Mungu na mwenye hekima. Sasa nakuuliza mwalimu, kama Mwenyezi Mungu kweli, hapa tunafundishana na siulizi kwa nia mbaya, sawa?
Hakuna shida.
Hapa kama Mwenyezi Mungu umuokoa mtakaye na anamwacha apotee amtakaye. Sasa angalia matendo, si ndio? Juu hata ukisilimu na unafanya matendo mema, Mungu atasamua wewe sasa utaenda jehanamu na wewe utaenda hivi.
Ampe tena.
Sijageuza, sawa?
Mpe tena arudie hiyo andiko. Soma hiyo Farsi.
Na hii
Kwa sababu unajua usipoelewa hii tunakuelewesha hii.
Ila sema hivi, kisha Mwenyezi Mungu anamwacha kupotea amtakaye, kwa kuwa mwenyewe hataki kuongoka,
Aha. Ah. Aha. Aha. Kwa kuwa mwenyewe Mungu anamwacha tu kwa sababu yeye hataki kumuokoa, hataki kuongoka.
yani hataki ukweli, anachwa tu.
Ndio Qur'ani 2 aya 256, la ikraha fi din. Alafu tunamfundisha mambo pole pole, anaelewa.
Sura ya pili aya
Aya 256.
100, la yukrahu fi dini katabayyana.
Tunamaliza tu hapa hapa, mambo hapa ni game game. Ukikujaga na maswali kama hii, hapo ndio tunapenda watu, alafu wanaenda nyumbani kama wamefahamu. Na ukiwa hapa ujue hii ni Nairobi, unachunga mfuko, simu isiende. Twende.
Inasema hivi Suratul Baqara,
Kuna wase wengine wako job hapa. Aha.
hakika hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Kwa sababu gani?
Uongofu umekwisha kupambanuka
Uongofu umekwisha kupambanuka.
na upotofu umepambanuka.
Umefanyaje? Kwa hivyo uongofu umepambanuka na upotofu umeonekana. Sasa wewe ni kazi yako, ndio Mungu anasema mwenyewe. Mungu hawezi kukuongoza kwa sababu mwenyewe wewe umekataa. Kwa sababu gani? Wewe umekataa. Suratul Dahr, sura 76 aya ya kwanza anza. Hal ataa ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkur. Hapo
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
hey, ndio.
Hakika ulipita binadamu.
Ha?
Inasema hivi, kwa hakika tumemuumba mwanadamu.
Aha.
Inasema hivi, hakika sisi tunamuongoa, tunambainishia njia zote mbili huyu mwanadamu, ya kuwa hii ndiyo ya kheri
Ndio. Aha. Aha, ndio. Tunambainishia njia hii ni ya kweli na hii ndiyo ya shari.
na hii ndiyo ya shari. Basi mwenyewe tena atakuwa ni mwenye kushukuru
Basi mwenyewe tu yeye anatakana kuwe mwenye kushukuru na kufuata njia iliyokuwa ya haki, au sasa au mwenye kukufuru.
au mwenye kukufuru.
Sasa wewe umekataa mwenyewe, sasa Mungu atakulazimisha? Anasema hakuna kulazimisha. Yesu unasemaje? Iko kulazimisha mtu kukuamini? Petro wa kwanza 2:21. Unapewa hapa kiamsho. Kama hutaki Biblia, mpe mic.
Petro ngapi?
Mpe mic kwanza.
Mwalimu, kwanza hata nimeshangaa. Umefundisha vizuri lakini kwani hizi Korani haziko sawa?
Gani hizo?
Sasa nataka mwalimu, tunaenda tu na hiyo swali. Nataka asome hii kwa sababu hii nimekusomea tafsiri ya Baruani na yote ni Korani, na mimi ni Mkristo.
Mpe asome hiyo ya baruani.
Sawa, na mimi ni Mkristo, najifunza sawa.
Mpe asome ya baruani.
Huyu sasa hata Kiswahili cha Kimvita hajui, Kiswahili cha Kiunguja hajui.
Wewe wachana naye. Wewe msomee hiyo anataka.
Ni mwaka wa Kiswahili hajui maskini.
Unajua kina Abu Jahal washamweka virus.
Hizi ni Kiswahili ya juu.
Sasa sisi kazi yetu ni kuweka antivirus.
Kimvita, Kiunguja, Kiswahili Kiswahili.
Ndio.
Lugha ya juu ya ngapi nikusomee?
Akusomea agage 14 aya 4.
Kunyarire ngapi ngapi? 14:4. Inasema hivi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Amalize.
Inasema hivi. Na
Kwa nini ninasema usikilize? Kwa sababu ikishasomwa wewe unataka. Yesu anasema katika Mathayo 6:24, huwezi tumikia mabwana wawili. You are in the classroom but you are out of the classroom. You will get a zero marks. Kaa classroom. Sikiza, wewe ndio umetoa hiyo aya.
sura 14 aya 4.
Ndio babu.
Kiswahili cha Kimvita hii ya Kiunguja ndio hii.
Aha.
Hii ya Kimvita Kiunguja. Inasema hivi, na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumi yake ili apate kubainishia. Basi Mwenyezi Mungu humwachia akapotea mtakaye na anamuongoza mtakaye, na ni mwenye mtukufu.
Mpe mic. Subiri kwanza.
Naam.
Mpe. Nini maana ya kumwachia?
Kumwachia ni kupa mtu uhuru.
Kwa hivyo wewe umepewa nini?
Sasa unajua hapo sio Mwenyezi Mungu.
Subiri.
Mimi niko na uhuru.
Subiri. Mungu amewachia mtu nini?
Amenipea uhuru. Uhuru wa kufanya vile unataka.
Hapana.
Sawa?
76:1 hapo hapo, hiyo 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 Qur'ani ya Barwani.
Sawa.
Kiswahili.
Si Kiswahili mwalimu, si asome sote, si eti.
Maana yake ikiwa mwenyewe, angalia Kiswahili mwenye, ngoja kidogo, mimi unajua ushawahi niona tena,
Mwalimu kwanza. Sawa. Anakuonanga.
lakini hatujawahi zungumza.
Lakini nakuona hata tumewahi zungumza lakini kidogo.
Leo huko na wrong number.
Si rangi namba. Mwalimu hapa tunafundishana.
Sikia nikwambie, nauliza ili ufahamu.
Sawa. Kabisa.
Njoo nani, simama hapa we mwenye kanzu, simama, simama tu.
Yoyote asimame.
Huyu namwambia na kuachia uhuru utumie pesa ile ambayo nimekupa. Kuja we, sijakuachia uhuru kwa ile pesa umetumia. Sikiza hiyo lugha eh?
Sawa.
Na kuachia hii pesa utumie vile unataka, kwa sababu mwenyewe umependa. Lugha hiyo sawa ama si sawa?
Hapo iko sawa.
Kwa hivyo hapa tunafundishana Kiswahili. Mpe mic huyo, mpe mic, mpe huyo.
Mwalimu, unajua hiyo mfano.
Rudia andiko,
Tulia.
soma hiyo ya Farsi, alafu usome hiyo Kiswahili, yote iko sawa.
Sawa tu. Kiswahili hajui Mkisii.
The problem, that is why you have a lot of churches, because you don't want to reason. What you are told is what you follow, but you don't want what is written. You are going to school, anakuambia make a sentence out of the word how. This one will say, that is how I came. And the other one will say, that is, atasema how it has come. What is the difference? He got it right and he got it right. Si ndio hivyo? Hii mnakuja hapa na maneno, si msome kwanza ndio mkae kwa kiti. Qurani bahari kubwa, alafu tunarudi kwa hiyo hiyo aya. Soma aya,
Sura Ibrahim sura ya 14 aya 4.
unasoma ya Baruani ya Farsi.
Zote mbili nimefungua.
Haya,
Na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi ya kaumi yake ili apate kubainishia.
aha, aha,
Basi Mwenyezi Mungu humwachia akapotea mtakaye.
subiri. Mwenyezi Mungu humwachia apotee amtakaye. Haya, rudia tena ya Farsi hapo. Angalia, lugha ni msemo tu.
Inasema hivi, kisha Mwenyezi Mungu anamwachia kupotea amtakaye.
Kisha Mwenyezi Mungu muachia kupotea amtakaye, humwachia. Nini neno la humwachia? Sio yeye analazimisha, humwachia ni huyu. Lazima uelewe ngeli za Kiswahili, lazima uelewe Kiswahili ya Pemba na Kiswahili ya Mvita, Kiswahili mbili tofauti. Ndio unaona Kiswahili ilizaliwa Zanzibar, ikakuja hapa Tanzania bara, ikalelewa ikawa mkubwa, ikakuja pwani, ikakula kula manazi huko, ikawa mgonjwa, ikakuja Nairobi kutafuta dawa, ikapigwa shindano overdose, ikaongezwa masheng, ikachanganyikiwa. Ndio hiyo shida yenu.
Ikaenda Kongo ikakufia.
Kwenda kusilimu Ibrahim, Ibrahim.
Mpe.
Na kusilimu.
Mwalimu, kufika hapo iko sawa.
Ngoja sasa, ngoja sasa, ngoja.
Sawa sawa.
Haya, mpe hiyo hiyo aya umetoa. Soma hiyo hiyo aya nione kama kweli umeelewa ama akili yako ilikuwa huko moto.
Inasema hivi, na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake mwenyewe.
Mpe. Kila mtume alipelekwa kwa lugha ya watu.
Wake wenyewe
Yesu alipelekwa kwa lugha ya watu.
ni watu wake wenyewe.
Watu wake walikuwa lugha gani?
Ni Wayahudi.
Walikuwa na lugha gani?
Sasa Kiebrania
Muhammad alipelekwa kwa watu wake kwa lugha gani?
ni Kiarabu.
Kwa hivyo watu wote ambao wanasoma hiyo maneno ya Muhammad wanasoma kwa lugha gani?
Wanasoma kwa Kiarabu.
Na Wakristo wote duniani wanatakana wasome hiyo Biblia, hiyo hiyo maneno yao ya Mungu kwa lugha gani?
Hiyo Kiebrania.
Sio lugha gani?
Lakini kama mimi ni Mkenya na si Muibrania nitasoma gani?
Kwa sababu Yesu si wako, ukienda kwake siku ya mwisho anakutupa. Mpe mic.
Hii ni Kiarabu.
Chukua, mpe mic huyo.
Luka 13:25. Yesu huyu atakuja kwako siku ya mwisho. Unasemaje?
Tulia. 13:23, shikia mambo ya mwokozi wako.
Anza 25.
Inasema hivi, wakati mwenye nyumba,
Aha. Wakati Yesu mwenye nyumba,
tuanze 24 hadi 23. Mtu mmoja akamuuliza Yesu, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
aha, aha, na watu wanaokolewa ni wachache.
Yesu akamwambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Yesu akamwambia, jitahidi wewe kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu mimi Yesu ninawaambia
kwa maana mimi Yesu nawaambia kwamba wengi watataka kuingia
watataka, wengi watakuja kujiforce,
wasiweze.
hakuna mtu ataweza. Endelea.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama
Wakati Yesu mwenye nyumba atakaposimama
na kufunga mlango,
afunge mlango Yesu, nanyi mnaanza kuja,
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango
unaanza kusimama nje na kubisha mlango. Kiti 12 ya Israeli imejaa,
mkisema, Ee Bwana, tufungulie.
mkisema ee Bwana Yesu tufungulie.
Yeye atajibu na
Atatoka nje, angalia Waisraeli, anataka kuona Waisraeli weupe, anaona watu weusi kama wewe.
kuambia, siwajui mtokako.
Mimi siwajui, tokeni hapa.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula
Aha. Unaanza kusema Yesu unatukataa leo, tulikula kwa jina yako, in the name of Jesus,
na kunywa mbele yako.
tukakunywa kwa the name of Jesus.
Na Yesu atasema tena,
Yesu anarudia tena mara ya pili, nawaambia nyinyi, you black man, siwajui, tokeni hapa.
nawaambia, nawaambia, siwajui mtokako.
Sawa mwalimu.
Ngoja kidogo.
Sawa.
Kwa sababu gani? Mpe mic huyo, mpe kwanza.
Mwalimu, unafaa kunipea namba.
Mimi hapa mimi sitaki ubishi.
Wewe.
Ukiuliza unapewa on the spot. Ukiitisha sadah guest unapewa sadah guest. Ukiitisha pasta unapewa. Ukiitisha ugali na sukuma unawekewa ugali. Anataka kuuliza una mimi sitaki kelele.
Pastor kaka kidogo. Huyu na maskani yake.
Mimi sitaki kelele. Ukiulizwa unaulizwa. Yesu ulitumwa kwa nani?
Naam.
15:24 Mathayo.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akaambia,
akawaambia, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
aha, mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya. Unaona
Sikia maandiko wewe.
sasa, pastor, unataka namba ya simu atakupatia baadaye.
Wewe unataka namba za simu pastor vipi wewe?
Gawada kursi ugeya. Wewe peleka kiti hapo. Nani ana swali ingine? Mpe wale wa pande hii.
Wewe kusilimu huyu.
Mpe mic.
Unataka kusilimu?
Unaitwa nani bro? Unaona sasa Yesu anasemekana anatumwa kwa watu wote. Niko unataka kusilimu? Haya, weka hapo mbele. Huyo pasta na makelele yake huyo, leo unataka akijibu swali ananipeleka kanisani. Leo wacha tasumbueni rabna. Ita daaqadan ka tuurayna adiga iska dhaaf. Sabuurada waayo. Viruskiisa anaka dhamaynay. Mambo unaitwa nani bro?
Jenga jenga
Ha? Jenga ni atia?
nzuri sana
Ah, dokiarie moshi. Wewe mugeko wa nyumba.
kuwa tu, lakini mimi ni mtaundazi.
Okay, wewe ni Bontown eh? Unaonaje sasa Uislamu?
Kwa kikweli
Eh.
mi nimekuja hapa nikiwa na njaa na mi ni mchafu sana, lakini mi si wazimu.
Sawa. Unasikia?
Na
Yeye si wazimu, amesikia maneno.
kwa saa maana mi nataka kusilimu, nimeona kuna mapenzi mazuri na binadamu.
Ukweli.
Asante sana. Takbir. Sasa wao ukisilimu, hule aliuliza akasema, huyo mwenye kofia green na sijui huyo anatoka Kisii, akasema mtu akisilimu inakuwaje? Mpatie kwanza kusomea hiyo aya nikutoleshe shahada. Suratul Tauba aya 27.
Sura Toba aya ya ngapi?
27.
Sura 9 aya 27.
Aya ndiyo baba,
Kwa wale wenye kusoma maandiko matakatifu ya Qur'ani, kitabu kilichokuwa na raha kisichokuwa na karaha.
ndiyo. Aha, ndiyo.
Sura ya 9 ya ngapi?
Suratul Tauba sura ya 9 aya 27.
Inasema hivi,
Aha.
kisha baada ya haya
Kisha baada ya haya mambo yote na kutubu na kusikiza maneno ya Mungu,
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao
Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao
katika wale makafiri
katika wale makafiri.
maadamu wamesilimu,
Watafanyaje? Madamu watasilimu, Allah anawasamehe dhambi zao zote. Maliza.
maadamu wamesilimu
Unaona, madamu wamesilimu. Sasa wewe ukisilimu, wakitubia wakisema Mungu tusamehe, sisi tulikuwa tunasema hivi hivi hivi.
watubie.
Kwa sababu gani? Suratul Maida aya 85, 84, aya 83.
Suratul Maida, Suratul Maida aya 82
Mimi nataka 83.
3. Inasema hivi 83, anasema Allah, na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume,
Ndio baba. Aha. Aha. Na wanaposikia yaliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na yakawatulikia kuwa ni ya kweli,
na wakaona kweli hii ni haki kama njenga.
macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki.
Ehe. Kwanza wanalia kwa sababu ya haki. Haki gani? Inna dina inda Allahi alislam.
Islam,
Twende.
haki waliotambua, wanasema Mola wetu tumeamini, basi tuandikie pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu.
Aha. Wanasema Mola wetu tumeamini na unaona. Kwa hivyo naomba Mungu, muombe Mungu akuandikie pamoja na wale wanashuhudia ukweli huu. Mpe jenga. Fanya hivi kidole moja. Umelazimishwa?
Hapana.
Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah. Nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi,
na kusema kwa ulimi,
hakika
hakika
ya Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja, Allah.
ya Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja, Allah.
Nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi,
na kusema kwa ulimi,
hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na Yesu mwana wa Mariamu
na Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimeamini
Nimeamini na nimekubali.
na nimekubali. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir. Saweni Muislamu. Ukishasilimu inakuwaje? Peleka mic huko. Isaya 62:2. Isaya 62:2.
Isaya 62:2 inasema hivi, na mataifa, 62:2, pastor anashtuka huyo, na mataifa wataiona haki yako,
Ndiyo. Na mataifa. Yes. Aha. Na mataifa. Aha. Mataifa wataiona haki yako wewe.
na wafalme wote wataona utukufu wako,
Kuanzia leo utukufu wako utakuwa unang'ara hivi, unakuwa na nuru.
nawe utaitwa jina jipya.
Na wewe jenga. Aha. Unapewa jina mpya. Unataka gani? Anta Safwa.
Yeyote,
Ahmad, Muhammad, Yusuf. Unataka gani? Jenga ni yako tu.
yeyote,
Wewe unataka gani?
yeyote.
Yoyote. Ngoja kidogo. Aitwe jina gani? Fatah. Fatah itakuwa ngumu kwake. Ahmed. Ahmed jenga kuanzia leo eh? Geuka huko nyuma, ambia wale mapasta na hao Wakristo wote bye bye, mimi nimeishia. Waambie nimeishia. Bye bye, nimeishia. Simama, waugeuka, waambie nimeenda.
Kwaheri.
Hamtanidanganya tena. Haya, kuja. Nataka dakika 5. Bwana Hassan, funga Quran weka kando, funga Biblia weka kando, funga vitabu zote weka kando.
Naam Sheikh.
Sio kukuja hapa kila siku unakuja na aya ya Qurani na hata uelewi. Peana hiyo kitabu, peana kitabu. Fungua Habakuki 3:3. Pasta, makelele yako lete hapa leo.
Habakuki 3:3.
Ha.
Habakuk.
Habakuki 3:3, page 735. Meshan ciyar male maanta.
Habakuki 3.
Cadaankii Soomaali idinka reebin. Islii mar dambe ma ku aragteen? Waa kala qoranay Islii mar kale ma soo joogsan.
Pastor, sikiza maandiko.
Habakuki 3:3. Kama huwezi jibu hiyo swali, amka ukae, simame kando usikize neno la Mungu.
Pastor, sikia maneno. Habakuki 3:3.
3.
Mungu alikuja kutoka Temani,
Aha. Mungu alikuja kutoka Temani.
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
Yeye mtakatifu kutoka mlima Parani. God came from Tema. The Holy One from Paran. Endelea.
Utukufu wake ukazifunika mbingu,
His glory covered the heavens.
nayo dunia ikajaa sifa yake.
And the whole world was filled with his praise.
Sallallahu alaihi wasallam.
Oh, Amos Ali.
Rahasan arubani nika
Sikiza hiyo. Mungu alitoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani. Mbingu ikafunikwa na utukufu wake na dunia ikajaa sifa yake. Nani huyo? Swali la kwanza, Parani ni wapi? Swali la pili, huyo alitoka Parani ambao ni mtakatifu ni nani? Statement police station. Habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani, hapa maandiko. Pasta wote wasaidiane, waniambie ni nani.
Na kama ajui asema ajui. Swali umeelewa?
Swali lako umeuliza nani huyu ametoka barani?
Sio barani. Ukisema barani, yaani unajua kule ni pwani na huku ni barani.
I'm not talking.
Mungu alitoka kutoka Temani. Yeye, sio ng'ombe, sio mbuzi, yeye mtu kutoka mlima, kutoka Parani. Utukufu wake ukajaa mbinguni na dunia ikajaa sifa yake. Sikiza, God came from Tema, the Holy One from Paran. His glory was filled, his glory covered the heaven, and his praise was filled on the earth. Who is he? Simple question.
The answer for that, mfungua Joeli 3:16.
Ha?
Joeli 3:16.
Nini?
Nimekuambia usome Joeli 3:16.
Haya, mpe. Tunataka kujua Parani ametoka fulani.
Wapi? Temani wapi?
Temani ukimuongeza atachanganyikiwa. Parani ni nani alitoka? Parani ni wapi? Huyo alitoka Parani akaitwa mtakatifu ni nani? Sio sifa. Utukufu wake ukafunika mbingu, naye dunia ikajaa sifa yake. Nani huyo? Amesema ni Joeli 3:13.
Haya.
Akishindwa, next question for the next door.
Yuko mzee
Wakishindwa tunawafundisha. Unasema haya.
anasema pastor juu kichwa najua. 3:16 anasema hivi, kitabu cha Yoeli 3:16
Page 813.
anasema, naye Bwana atanguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi zitatetemeka, Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ng'ombe ya wana wa Israeli.
Aha.
Umesikia hiyo jibu lake?
Subiri. Nimeuliza Sayuni.
Umeuliza swali, umekujibu. Umesikia hiyo jibu?
Sikiza. Mpe mic huyo.
Arudie andiko usikie.
Mpe. Ndio mimi nakwambia, you go, the English men are here going. You go to the classroom, the mathematics teacher asks you a mathematical question, and then you give him a geographical answer. Waxaan wareer waay. Kuwaasaan maqashay. In la taabto waay soo.
Amekosea
Yani, rudia tena Habakuki 3:3.
kaka, sikia, si Sayuni Yerusalemu. Inasema hivi, Mungu alikuja kutoka Temani,
Aha. Sikilizeni. Endelea.
Temani, naye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake ukazifunika mbingu na dunia ikajaa sifa zake.
Aha. Aha. Ukafunika naye dunia ikajaa. Nimeuliza ni nani? Wewe unanipeleka kwa Sayuni, unanipeleka
Sasa very simple answer. Yesu ndiye anazungumziwa hapo, kwa sababu hiyo ni unabii period.
andiko. Subiri, andiko wapi?
Andiko.
Yesu alikuwa Parani?
Ati Yesu hakuwa barani.
Alikuwa Parani, Parani.
Before Yesu akuje barani, yeye mwenyewe anasema Joeli 3:16. Anatoka wapi? Wacha tufungua soma.
Anatoka Sayuni, sio Parani.
Sio barani, ni Parani.
Angalia, hii ndio ile ubishi.
Kuna barani na Parani.
Mzee, unaweza msaidia?
Hapana, simsaidie sababu sawa, yuko sawa.
Hapo sawa eh?
Lakini wewe yani, mimi niko na swali lingine. Sasa hiyo hivi habari ya sijui Sayuni barani sisi hatuelewi. Lakini sasa ninataka kuuliza swali.
Mpe mic kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja.
Mimi siendagi hivyo. Huwezi niuliza. Hebu ngoja kidogo nisomee Mwanzo 21:13.
Ni mwepe mupe kaka, sikiza bwana. Mambo barani hujui, elimu ndio hii. Mwanzo 21 mstari wa 13 inasema Yesu hajasikia bado. Mwanzo 21 mstari wa 13.
Anza 21.
Mwanzo 21 21.
21. Aha.
Mwanzo 21 21.
Ndio.
Inasema hivi, Mwanzo 21 21.
Aha. Aha.
Akakaa katika jangwa. Sikiza bwana. Akakaa katika jangwa la Parani.
La. Huyu ni Ismaili. Ismaili akakaa katika jangwa la Parani
Mama yake akamtolea mke katika nchi ya Misri.
ya Misri. Huyu ni Ismaili akakaa katika jangwa la Parani. Parani ndio walikuwa nakaa Waarabu. Ukisoma Ezekiel 27:21, usisome hapo. Katika hiyo mlima wa Parani ndipo wakatoka Waarabu, wakazaliwa kabila 12 ya Waarabu hapo Parani. Ndio Mungu akasema yeye mtakatifu kutoka mlima Parani. Parani zamani, wakati wa Daudi Baka, wakati wa leo Meka. Hapo ndipo alipewa unabii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu wewe unakuja unaulizwa habari ingine, unaleta habari ya Sayuni. Sayuni mahali ingine, Parani mahali ingine, statement tofauti. Where did these people go? Which Bible school did you go? Which Bible do you read? Bringing arguments here. Mimi nauliza swali. Mimi sitaki kelele. We pastor, nitakung'oa hapo. Unajua wewe unakujaga na makelele hapa. Mimi nimekuambia sitaki kelele, ndiyo nimekutega. Waefeso 1:13. Sikiza maneno.
Sasa sikiza, elimu ndio hii, sema kelele bwana.
Elimu ndio hii. Mimi siko hapa kwa ubishi. Haha nĩ tũraria ũhoro wa maandĩko. Ndamũria no ũcio auma Parani, nake nĩ ararehe ũhoro wa Sayuni. Nĩ mũndũ athiĩ thoko arakũria atĩrĩrĩ, we na marigũ? Ũramwĩra aca, ici haha waru.
Arakwira marigo e meha uramwira waru ici haha mundu ucio ukumuona atia ni mukigu muno.
Anasema hivi, aya mwisho 1:13 anasema hivi, 1:13, pasta sikiza.
Ndio
Nanyi pia katika huyo,
subiri, nanyi pia katika huyo, huyo si ng'ombe, huyo ni mtu. Unaweza sema, ngoja kidogo, unaweza kusema huyo ng'ombe?
nanyi pia katika huyo,
Huyo lugha ya Kiswahili inaashiria nani? Mtu. Twende maliza maandiko.
nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli,
Mmekwisha. Huyo akikuja mtasikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu.
tena mtapata habari njema za uokovu wenu,
Tena mmekwisha kumwamini yeye
tena mtamwamini yeye,
na kutiwa muhuri
na yeye ndiye atatiwa muhuri, khatam, atatiwa muhuri
na Roho yule wa ahadi.
Yaani Roho Mtakatifu wa ahadi, yani Jibril atamtia yeye muhuri. Maneno iko wazi.
Huyo ndiye mtakatifu, aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabuni.
Huyo aliye ndiye aliye. Angalia maneno sasa,
Anauliza huyu, Arabuni iko wapi? Ndio hapo hapo. Anashtuka huyu, anasema Arabuni iko wapi? Ndio hapo.
muoneshe.
Inasema hivi, nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye.
Hakuna tena Arabuni. Sasa
Ameshtuka.
yaani maandiko iko wazi. Kwa sababu gani? Isaya 21:13. Isaya 21:13.
Wacha andike mzee, apige picture.
Piga picha mzee.
Leta ndio Arabuni hii. Acha andike.
Iskada kan haqailiya kuwan haqailiyan asxaabtan xaafadda tegaya arrin bay la tegayaan arrinta Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam.
Arabuni. Basi
Twende, mimi sitaki kelele. Unaulizwa swali, unaenda kwa soko, unauliza mtu wa soko, hey, uko na ndizi? Anakuambia viazi hii hapa. Uko na ndizi?
ndio ingine bana, mzee ndio ingine.
Viazi hii hapa. Sasa mnabishana tu.
21:13 Isaya inasema hivi, ufunuo,
Ndio. Aha. Hii ni ufunuo, revelation.
Revelation, ufunuo juu
Aha. Ya juu ya Arabuni kuna revelation ambayo ndio the last testament, the last revelation that was given to Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ya Arabuni
Kwa sababu hiyo ndio Mungu alileta Nabii Muhammad kwa watu wote. Qur'ani sura 34, Suratul Saba aya ya 20 na ngapi? 24 na 8.
na nane.
Wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakin akthara nas la ya'lamun. Hajui huyu, tunamwambia hataki kusikia.
Mzee asina kalamu, andike. Kalamu ndio, andika mzee.
Maanta waa ha gubteen qalbiga markii xaafadda tagaan si fiican ha u akhristeen.
Muslimu. Inasema hivi, Sura 7
Saas miyaa baab? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u ala
inasema ila kafata linnasi, na hatukumtuma hatukukuleta
soma hapo, ila we Nabii Muhammad.
ila kwa watu wote
Angalia, Mungu anasema mleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
wote.
25:51 Quran. Tumemaliza.
Aya, bi ai dhanbin qutilat, bi ai dhanbin qutilat.
Nimemaliza maneno yangu leo. Nimekaa na mic, narudisha mic saa hii.
Aya ngapi?
21
55.
21:7
25:51 Suratul Furqan.
52. Inasema hivi, pasta tulia, pasta tulia, tulia, tulia pasta. Mimi inasema hivi aya ya 51, mzasikiza.
Soma soma.
Na kama tungetaka
Na kama Mungu angetaka
tungepelekea katika kila mji mwonyaji wao,
angepeleka kila mji mwonyaji. Eastleigh angelete mwonyaji, huko Buruburu angepeleka mwonyaji, Murang'a angepeleka mwonyaji, Kisumu angepeleka mwonyaji. Alafu lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Nabii sallallahu alaihi wasallam final final. Nabii Isa yeye ni kwa nani? Kwa Israeli. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.